Jamani, hamjambo? Wakubwa shikamoni, wadogo saizi yangu, habari za saizi za majukumu. Mimi naitwa Mohamed Kawaida, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima. Nimetoka Dodoma mpaka Mwanza nikafanya kazi kama hii ninayoifanya, na wana Mwanza wameitikia vizuri mno, wapigeni makofi. Lakini nilipotoka Mwanza nimeingia Kagera, nikaingia katika wilaya mnaita wilaya ya Ngara. Nimekuwa huko kwa siku ya jana. Leo nimesema nije hapa Biharamulo. Nikushukuruni sana bwana Biharamulo, nimewagundueni nyinyi ni wasikivu, watiifu na watu ambao mliojaa upendo na umoja na mshikamano. Asanteni kwa kunipokea kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi nimekuja na jambo moja kubwa. Sasa hivi katika nchi yetu tuna zoezi kubwa la uandikishaji katika daftari la makazi. Inawezekana kuna wengine hatujui nini maana ya daftari la makazi. Daftari la makazi ni daftari ambalo wananchi wanaishi katika mtaa, kijiji ama kitongoji fulani wanasajiliwa mule katika hilo daftari. Kwa lengo gani? Lengo kubwa la kusajiliwa katika hilo daftari ni kwa lengo la kwenda kuwatafuta ama kuwachagua viongozi wetu unapofika tarehe 27 ya mwezi wa 11. Zoezi hilo tayari limeshazinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi bado hilo zoezi linaendelea. Hivyo niwaombeni sana tusiache kwenda kujisajili katika daftari la makazi kwa lengo la kuchagua viongozi wetu. Labda ni ipi tija ya viongozi hao ambao tunakwenda kuwachagua? Viongozi tunaokwenda kuwachagua ndio viongozi wanaotuunganisha jamii ama mtaa ama kitongoji ama kijiji tulichokuwepo na viongozi wa serikali kuu. Dr. Samia anawategemea sana viongozi hawa ili aweze kusaidiwa nao katika kutimiza majukumu yake. Kivipi? Viongozi hawa ndio watakaopeleka changamoto zetu kwa serikali kuu, ndio watakaotusaidia katika masuala mazima ya ulinzi. Kwa hiyo tutambue viongozi hawa wana umuhimu mkubwa sana kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Niwaombeni sana wale ambao tumeshajisajili, ni kupongezeni, mmefanya kazi nzuri. Lakini wale ambao bado hatujajisajili, tuondokeni walau dakika mbili tu, wala uchukui siku nzima. Twendeni tukajisajili, baadaye turudi katika majukumu yetu. Unaweza ukatafuta hela kwa kuuza nafaka na vitu vingine, lakini tusisahau mwisho wa siku sisi tunazaa, kwa sababu ni binadamu. Mtoto anahitaji elimu nzuri, anahitaji kituo cha afya ili wewe mama ujifungue vizuri, unahitaji ulinzi ili uweze kuishi vizuri. Watakao kusaidia haya yote uyapate ni nani? Ni viongozi wetu wa serikali za mitaa ambao wataongoza vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa hiyo wana umuhimu na mchango mkubwa katika mustakabali wa maisha yetu. Hivyo niwaombeni sana sana sana, dakika mbili kuzipoteza kwenda kujiandikisha na kurudi kufanya majukumu yetu, haujapoteza kitu. Wangapi tunasema tupo tayari kwenda kujiandikisha? Hongereni sana kina mama, na kina mama naona ndio mmeongoza, nyinyi ndio walezi.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.